Tanzania ina watoto milioni 9. Kati ya watoto milioni 9, milioni 3 wamedumaa. Sasa tukifata idadi hiyo hiyo halisi, mikoa ambayo inaongoza mitano nchini ni ifuatayo. Mkoa wa kwanza ni Kagera, una watoto takriban 224,634 ambao wamedumaa. Mkoa wa pili unakuwa ni mkoa wa Kigoma, una watoto 207,400. Mkoa wa tatu ni mkoa wa Mwanza. Mtani upo? Mkoa wa Mwanza ni mkoa wa tatu kwa udumavu nchini, una watoto waliodumaa zaidi ya 193,000. Mkoa wa nne ni Geita, una watoto zaidi ya 185,000. Mkoa wa tano ni Dodoma, 161,000. Kwa hiyo moja kwa moja mnaona tukienda kwa kiasilimia, nguvu kubwa inaweza ikaenda kwenye mikoa ambayo inaongoza kiasilimia, alafu mikoa yenye uhalisia wa tatizo ikaachwa. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo iko sasa hivi. Kwa hiyo ukienda kwenye hii mikoa ambayo inaongoza kwa asilimia, kuna miradi mingi sana ya maendeleo kwenye hii mikoa kwa ajili ya lishe, kwa ajili ya kuboresha lishe. Lakini ukija kwenye mikoa ya Geita, Kagera, Mwanza, hakuna miradi mingi. Lakini kule ndipo ambapo tatizo linaongoza kiuhalisia. Kwa hiyo ukichukua idadi ya watoto waliodumaa mkoa wa Njombe, jumlisha idadi ya Rukwa, jumlisha idadi ya Iringa, haiingii kwa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo inaweza ikaonyesha nguvu, yani ule uwiano wa prioritization ya mikoa inatakiwa iwe vipi.